Bwana, karibu sana tuzungumze soka. Leo niko na chuma cha Mjerumani Ibrahim Ambokile hapa, tunazungumza trending story kwenye soka. Na pointi ya msingi tuachie comment yako hapo chini. Mimi nikiwa na chuma cha Mjerumani, wewe ni mwingine ambaye watatu unaweza kuachia comment yako chini ka vizuri kabisa kwa kile ambacho tunakizungumza. Na udhamini mnene, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Autocolor, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Lakini unapohitaji mzigo wa rangi au chochote kinachohusiana na rangi za magari, basi watakutumia kwa uaminifu mkubwa sana popote pale ulipo. Na KP Autocolor wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo utapata rangi mbalimbali kama aina ya 2K, NC, Metallic, Tina, Hardener, puti zote ziko pale. Lakini pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani hapa wanaskani sample ya rangi ambayo inahitajika na inapatikana rangi halisi bila kukosea kabisa. Wewe kama ni mpaka rangi magari, wewe kama ni mmiliki wa garage, wewe kama ni fundi wa magari, wachague KP Autocolor kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako. Lakini pia kama wewe ni mmiliki wa gari unahitaji rangi bora kwa ajili ya gari yako, KP Autocolor wanakukaribisha sana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au daraja la reli ya SGR. Instagram page yao wanatumia @kp_auto_color. Nenda pale kajionee mambo mazuri zaidi kutoka kwao. Chuma, viongozi ambao wako Yanga wanatosheleza pale Young Africa?
Viongozi wa Yanga wakiongozwa na Engineer Hersi Said, kwa maoni yangu kama mdau wa michezo, wale viongozi wanastahili heshima na sio kupimwa.
Wanastahili heshima na si kupimwa.
Yaani ya wale, kwa mimi muono wangu, wapite bila kupingwa, kwa sababu huu sio muda wa kumjaribu tena kiongozi ndani ya Yanga, utafeli. Sawa? Kwa cha kwanza ni damu changa kabisa. Engineer Hersi, Arafati, Alex Ngai na kamati tendaji yote. Unaelewa vizuri? Wale ni viongozi ambao wanastahili kupewa heshima na sio kupimwa. Kuleta na hoja mbovu za uchochoroni. Kiwanja ni jambo zuri sana, lakini kiwanja ni mchakato hadi kukamilika kwake. Sawa? Tuashumu leo viongozi, cha kwanza wamekuja nacho, mnafungwa na mnyama, hampati kikombe chochote, uwanja unajengwa. Mtawaelewa viongozi?
Haya, hapo hakieleweki.
Sasa kumbe mnataka nini? Matimu makubwa tu hayana viwanja huko duniani, si ndio? Kwa katika process ambayo viongozi wameanza nayo hii ya uwanja, si ndio? Na kwanza kushusha baadhi ya wakandarasi. Wakandarasi washafika. Unaelewa vizuri? Wanastahili pongezi. Kukataa viongozi wa Yanga wasiendelee katika madaraka yao, cha kwanza unatakiwa uwe mwenda wazimu. Cha pili, Milembe unakaribishwa asubuhi. Unamkataa kwa kitu gani? Nakuuliza wewe. Yaani kama FIFA amesema wewe una deserve kuwa mjumbe wa mashindano ya wanaume, wewe unakaa zako Geza Ulole, Mkulanga uko ndani.
Kwa Chuma athibitisha anayekataa uongozi huu ana shida ya afya ya akili.
Naomba unipe hoja. Unawakataa kwa kigezo gani? Uwanja? Bado sionekani mantiki. Ila mimi nitakuja kuwahukumu viongozi hawa. Sawa? Wakimaliza muhula wao mwingine, alafu uwanja bado, sema hapa mmezingua, mmewaumiza hawa watu. Unaona vizuri? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Vilabu vyetu sisi ni maarufu tu mtandaoni, lakini bado havina uwezo wa kuvutia wawekezaji wa bilioni 50 kwenye projekti hii. Tuache kelele, tuache kelele. Sawa? Narudia, vilabu vyetu ni maarufu. Unaweza ukavisifia. Sisi maarufu Afrika wa kwanza kwenye platform mitandao ya kijamii. Pesa ambayo umeingiza kwenye mitandao ya kijamii inaweza ikainua kozi ngapi za uwanja? Jibu ni hakuna. Maana yake nini? Bado kuna kazi ya kufanya. Una followers bilioni 1 au milioni 200, si ndio? Au milioni 300. Unawageuzaje kuwa hela benefit kwenye club? Dunia leo ipo kwenye digital, si ndio? Naomba uniambie kuna kampuni ambayo imekuja kuwekeza kwa Simba au kwa Yanga kwa sababu ya followers bilioni 5 hii hapa. Niambie hapa.
Chuma anaanzisha mjadala mkubwa hapo.
Ndio nakwambia sasa. Sina kuletea hoja ndogo tu. Si ndio? Kwa sababu hata hizi kadi za wanachama, management ya Yanga kwanza nastahili pongezi kwa sababu matawi ya Yanga yote yanaithibati kama waandishi wa habari. Matawi ya Yanga yanaithibati kama waandishi wa habari. Hata nao makanjanja, waandishi wa habari wenye ithibati. Matawi ya Yanga. Unaelewa vizuri? Sasa yale yenye ithibati ndio ambayo yana deserve kufanya nini? Kufanya uchaguzi.
Wewe yako unayo ya ithibati. Hivi tuulizane hapa. Hivi kati ya upande wa Yanga na upande wa pili, nani kawadanganya wenzake? Alafu leo katika kitu kibaya, juzi nilizungumza, wako baadhi ya wanachama wa Yanga wanafuata mkumbo kwa sababu ya maokoto sehemu nyingine kuleta vumbi. Lakini nawahoji mimi, Simba ndo ya kwanza kwenye kuanza jambo lolote la kimaendeleo. Wamefikia wapi? Hawa ndo wa kwanza kunadi sera ya transformation. Hawa ndio wa kwanza wa kusema katiba inabadilishwa. Hawa ndio wa kwanza kusema uwanja utajengwa. Mpaka leo hii Jayrutty naye amekuja kuahidi uwanja. Uwanja bado. Tuliahidiwa gym za kisasa, uwanja wa kisasa, viwanja zaidi ya 5 na kuboresha maendeleo ya vijana kwa watoto. Mnakumbuka? Zaidi ya miaka 5. We mwana Yanga unaingia mkumbo hapa. Anayekuletea hoja hiyo muhoji. Huku mbona uliahidiwa hujatekeleza, mpaka kumbe katiba imepigwa chini ile, imeletwa katiba nyingine hata miezi 3 haina na hakuna kinachoendelea.
Kuna vingine vimeahidiwa mpaka huu mchakato wa katiba ukikamilika.
Anayekwamisha mchakato ni nani? Nani kawahi kuhoji zaidi ya yule ambaye ameshinda tenda ya asilimia 49 ambaye inabidi igawanywe kwa mujibu wa serikali sasa 49 zaidi ya watu watatu. Si ndio? Si ndio? Yaani muweke, sikiliza, katika mambo ya kusikitika sana. Sawa? Mwekezaji ambaye alishinda tenda ya kuwekeza asilimia 49 ndo anahoji, lakini wenye timu hawana mpango. Ni anguko hilo. Tajiri anahoji transformation vipi? Anajua sio kazi yake yeye. Wenye timu ndo kwanza. Nguvu moja, nguvu moja, kazi mikelele tu uwanjani. Unashuta kutoa hoja za maana. Yes. Sawa, wenzako wanaelekea kwenye uchaguzi. Tena ibidi Lunyasi waanze uchaguzi kabla ya Yanga. Yes. Wanajua walivyofanya mangamngamu hapo. Unaelewa vizuri? Wanafanya wenzako uchaguzi, wanarejea wanachama na matawi yao yanaithibati, wewe huna. Leo nakuja kuleta ajenda, amewaahidi uwanja, amewaahidi uwanja. Sikiliza, Hersi anakuja, Yanga hawana hati ya uwanja ambao umekamilika siku ya mita za mraba ule ambao ameutaja. Si ndio? Uwanja wa Kigamboni, si ndio? Hersi amekuja kupambania hati ya uwanja umeipata mwezi huu. Licha kuwa alitangaza uwanja ni wa Yanga. Unaelewa vizuri? Sasa kumkataa Hersi na crew yake ile inahitaji uwe na roho ngumu sana, uwe na roho mbaya sana, alafu huna hoja. Wewe unamleta nani? Nakuuliza wewe hapa. Mimi naangalia unamtoa Hersi sasa hivi unamleta nani?
Kuna mtu anaweza akasema ina maana Chuma anachoongea ki uchaguzi usifanyike?
Hapana, uchaguzi unafanyika kwa mujibu wa katiba. Si ndio? Kila baada ya miaka 4. Si ndio? Miaka 4 huyu Hersi ndo amemfanya mwekezaji wa Lunyasi aonekane wa kawaida katika mpira huu miaka 4 mfululizo. Kumbuka Hersi amemkuta mwekezaji wa Simba anadominate ligi. Amekuja kumpunguza. Si ndio? Lunyasi tangu Hersi ameingia, kampuni ya NBC tangu imeingia hawajawahi kuinusa. Kampuni ya CRDB Bank tangu imeingia hawajawahi kuigusa. Hersi huyu. Hersi ndio wa kwanza kuleta mchezaji wa kwanza Tanzania hii ambaye amepitia Yanga na kufanya makubwa kuanzia Yanga kufika fainali na kuwa top scorer. Unaelewa vizuri? Akianzia Yanga top scorer na akatoka Yanga kwenda ligi ya mabingwa, kwenda ligi ya kwanza barani Afrika na kuwa top scorer wa ligi ya mabingwa barani Afrika na kuchukua ndoo msimu huo huo.
Quality yake haikatai.
Na leo hii Yanga, mchezaji ambaye amepita Yanga anashiriki kombe la dunia, nitajie wewe hapo. Nani?
Pistoni.
Una management mpeche mpeche, utapata wachezaji kama hao. Yanga ndio klabu ya kwanza kumleta mchezaji ambaye amekwenda kwa mara ya kwanza kushiriki vilabu bingwa vya dunia Marekani, Aziz Ki. Wataka nini tena? Niletee kiongozi wako wote uchochoroni wewe muona na sifa huko aje hapa. Maana leo mnakuja kumwambia sikiliza, unajua kuna kitu kimoja. Viongozi wa Yanga kama watafanikiwa kupita, wao wanakuja kuendeleza, sio kuja kuanza. Anayekuja mwingine mtaanza kumuuliza, utatufanyia nini? Endapo tukikupa ridhaa hii utatufanyia nini? Hersi anakuja kumaliza tu pale. Jamani sikilizeni. Hati hapa, wakandarasi hao hapa. Hivi tukimeza tu hapa, shughuli inaanza. Wewe Maana atakayekuja mwingine hata kuipata hiyo hati na kuanza kuendelea na hizo kazi itakuwa ni changamoto. Inabidi aanze kufuatilia, tu walisaini wapi? DSM ilikuwaje? Mkataba wako ulikuwaje? Hawa wanakuja kuendelea. Yaani Yanga inabidi waje waendelee na vikao vya project. Sio kuanza vikao vya project. Sikiliza, mimi siwaingilii na nimekuwa nikitoa ushauri maeneo yote. Sawa? Niliwahi kusema Simba katiba ambayo wameipata waanze mchakato nayo sasa kuwapata wanachama hai. Wanaelewa vizuri? Wanachama hai, matawi hai ambayo nayo yatakuwa na ithibati, wachague viongozi, wasonge mbele. Juzi nazungumza fact hapo. Hivi ni shabiki au mtangazaji? Uelewa wako wewe ni mdogo.
Hapo unazionaga
Naziona sana. Mimi usikunisumbua kwa maoni yako akipuuzishe. Mimi nakushona. Niletee mkongo yoyote hapa aje. Wewe unayejua mkongo yoyote mwandamizi katika soka la Tanzania aje hapa. Nimfyatue. Hii ndio maana halisi ya chuma cha Mjerumani. Mimi natakia heri vilabu vyote. Simba wawe na maendeleo. Yanga wawe na maendeleo. Unaelewa vizuri? Mimi hakuna kitu kinachoniuma kuishia hatua za makundi robo finali na kurudi chini ligi ya mabingwa. Inaniuma sana. Natamani siku nione Simba finali, Yanga finali wanakutana. Home and away hapa. Tunamaliza wenyewe.
wenyewe kwa wenyewe.
Wenzetu wanawezaje? Si wamewekeza? Wana mipango sahihi. Leo ukiangalia kadi za wanachama Yanga shilingi 24,000 ni tofauti na kadi ya wanachama Al Ahly. Uongo kweli? Maana maisha yetu sisi ya viwango vya kawaida. Utajenga uwanja 24,000 yako.
Hamna.
Tena wengine mpaka mkumbushwe. Na ukimwona naye kukumbusha Ibrahim Samuel unamwona kana kupiga hela. Huyu naye vipi anakula yeye huyu? Utaweza? Utakuwa na bajeti ya bilioni 50 kwa msimu. Sasa 24,000 tu kelele. Unaelewa vizuri? Kelele nyingi. Muulize mara mwisho kuchangia lini na muulize 24,000 inaweza kajenga uwanja. Sasa Yanga wanaamua kuwaunganisha watu wao kwa sababu kuwapa spirit moja. Mdogo mdogo kadri ambavyo budget inavyozidi kukua na hata kwenye kadi za wanachama huko, si ndio? Bei itakuja kukua kwamba sasa ni shilingi 50,000 kadi ya mwanachama. Wakisema hivyo engineer angekuja hivyo. Sio angemwona mpigaji. Lakini anasema 24,000 kwa mwaka. 24,000 kwa mwaka.
Kwa mwaka.
Akisema 50,000 kwa mwaka, utaweza kumletea kero. Bwana unajua mwenzako, unajua mtoto ada kimekwenda kimerudi. Utaweza?
Inabidi iwe hivyo, maana mbona jezi wananunua?
Jezi ni mihemko. Kwamba sisi tunataka tuwakomoe hawa hawajawahi kufanya.
Au nionekane nimevaa.
Au inaonekana nimevaa. Yanga watoe jezi kali nyingine hapa. Waseme jezi 120,000. Kama watu hawajavaa ile jezi ya Ditra Munchimba unajua uwanjani hapa. Sina kuelekeza. Huyu anatukomoa, huyu hatufai, kiongozi ajue hali ya hewa. Ajue hali halisi ya maisha yetu. Hawa hawa. Unaelewa vizuri? Ndio maana nikasema Yanga kadi 20,000 ni kitu bora sana. Wanapaswa kusupport management ambayo ina vision na mission. Sio ambayo inakuja kiharakati. Unaelewa vizuri? Nakupa mfano mdogo sana. Yanga hawa ofisi yao walikuwa washaikimbia. Ile ofisi yao Jangwani pale. Si ndio? Nyewe waandishi mnakwenda kukava story pale. Kwa sababu gani? Management hii. Si ndio? Simba mnawafuataga Masaki. Mnajua aliko kule Masaki. Nyumba gani? Mmewahi kwenda kufanya interview kule?
Press zinafanyika lakini
Makao makuu kule.
Masaki.
Haki ya Mungu.
Tunaendaga pale kwa Ahmed Ally. Kwani press za Simba zinafanyika?
Mara kwanza kana wewe. Takutana huko uwanjani. Na mimi nampongeza sana Jayrutty. Aliona mbali. Akasema hapa kuna kesi sababu kwa na hivi kama kweli kuna ofisi, kwa nini Jayrutty aliahidi yale mambo? Nitajenga ofisi za kisasa za klabu. Nitajenga ofisi ya kisasa ya afisa habari. Jayrutty ana jicho la mbali, sio la kisiasa. Jayrutty Rwegasira. Mimi nampongeza sana Chuma. Alijua kabisa hapa ofisi hamna. Hersi anaingia madarakani. Ofisi ya Yanga pale ni kama dampo. Si ndio? Leo mkiingia mle ndani mnakula kiyoyozi, Alikamwe, Alikamwe, unasemaje Alikamwe, Alikamwe. Kungekuwa kuchafu mngeingia. Ofisi zote. Nenda Kariakoo kule Msimbazi. Kila frame ina mtu kule. Uongo kweli? Masaki kule kuna eneo la conference. Nakuuliza wewe.
Mimi naendaga wale. Pako vizuri.
Nakuuliza wewe. Si ziko Masaki? Mbona sijawahi kuwaona kule?
Naendaga bwana Chuma.
Basi kama mnaendaga ofisi zipo, jambo jema. Jambo jema. Lakini Hersi ameingia, amepaboresha pale na management yake. Jamani sikilizeni, hapa ni nyumbani. Tuboresheni, hapa ni nyumbani. Ofisi zote za idara ziko pale. Ofisi za Yanga haziko Salamanda. Ofisi za Yanga ziko Jangwani. Ni kiongozi huyo sasa. Sawa? Kwamba nyumbani kwetu ni hapa, tuboresheni. Tuboreshe. Sio tukakodi. Masaki kule umekodi, utafukuzwa muda wowote. Pale ni kwako. Unaelewa vizuri? Wakapaboresha pale. Watu wana enjoy. Press kila siku pale. Unaelewa vizuri? Kwa hawa viongozi sio wa kupimwa, ni wa kupewa heshima. Waendelee na kazi.
Chuma, mimi nikushukuru sana kwa time yako.
Nashukuru pia.
Udhamini mnene, udhamini mkubwa sana tunapewa na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Lakini unapohitaji mzigo wa rangi au chochote kinachohusiana na rangi za magari, basi utakutumia kwa uaminifu mkubwa sana popote pale ulipo. Na KP Auto Color wanauza rangi bora kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint, ambapo utapata rangi mbalimbali kama aina ya 2K, NC, Metallic, Tina, Hadena, puti zote ziko pale. Lakini pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta, yani hapa wanaskani sample ya rangi ambayo inahitajika na inapatikana rangi halisi bila kukosea kabisa. Wewe kama ni mpaka rangi magari, wewe kama ni mmiliki wa garage, wewe kama ni fundi wa magari, wachague KP Auto Color kupata rangi bora kwa ajili ya gari ya mteja wako. Lakini pia kama wewe ni mmiliki wa gari unahitaji rangi bora kwa ajili ya gari yako, KP Auto Color wanakukaribisha sana pale Ilala mkabala na Machinga Complex au daraja la reli ya SGR. Instagram page yao wanatumia @kp_auto_color. Nenda pale kajionee mambo mazuri zaidi kutoka kwao. Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi, free swimming pool, vyumba vya kisasa vyenye huduma tofauti tofauti vitakavyofanya siku yako iwe nzuri na ya kipekee. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya mikutano na shughuli mbalimbali, gadeni nzuri ya kuvutia kwa ajili ya kupumzika na kupiga picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Tunapatikana kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.